Karibuni tena katika kipindi hichi cha Tujifunze Gitaa kwa lugha ya Kiswahili, na leo tunaenda jifunza A melodic minor chords. A melodic minor chords. A melodic minor chords. Sasa leo tujiandae kuchanganyikiwa kidogo. Tu recap kwenye kipindi kilichopita. Kwenye kipindi kilichopita tulijifunza A minor harmonic chords au scale, A minor harmonic chords. Sio? Sasa tukasema kuna aina tatu, kuna natural, harmonic na melodic. Sasa leo tunaenda kujifunza melodic. Tulisema katika harmonic A minor ile noti ya saba ambayo ni G imepandishwa imekuwa sharp, imekuwa G sharp, imepandishwa kwa nusu toni, si ndio hivyo eh? Kwa hiyo tukasema kuna A B C D E F G sharp A. Na tukasema umbali kutoka kwenye F sasa mpaka kwenye G sharp ni umbali wa 1.5 toni, toni 1.5, sio? Sasa katika scale au katika scale ya A melodic minor, A melodic minor, noti ya sita pia imepandishwa, ambayo noti ya sita ni nini? Ni F. Noti ya sita ni F. Noti ya sita imepandishwa kwenda kwenye F sharp na yenyewe imepandishwa kwa nusu toni. Kwa hiyo tunakuwa tuna A, B, C, D, E, F sharp, G sharp na A. Katika kupandisha F na G semitoni moja kila moja, kwa hiyo inakuwa ni F sharp, G sharp. Mabadiliko katika chords lazima yawepo. Kwa hiyo mabadiliko hayo ni kama yafuatayo. Scale, I mean noti ya pili ambayo ilikuwa ni B diminished inakuwa B minor. B diminished inakuwa B minor. Noti ya sita ambayo imekuwa F sharp sasa inakuwa F sharp diminished. Na noti ya saba au kodi ya saba inakuwa G sharp diminished. Alafu unaenda kwenye A minor. Kwa hiyo lengo lao ni kutengeneza scale ambayo inakuwa kama major scale. Major scale inaishiwa na toni, toni, nusu toni mwishoni. Ngoja tuone. Katika kipindi kilichopita nitapita haraka haraka kwa sababu kuna vipindi ambavyo vya nyuma nimeonyesha jinsi kodi zote zinavyopita. Nitaweka tu mkazo kwenye kodi ambazo zinabadilika. Tulisema kodi ya kwanza kwenye minor scale lazima iwe minor. Na tulisema inashikwaje? Kidole cha kwanza kinakuwa katika nyuzi ya pili fret ya kwanza. Kidole cha pili kinakuwa katika nyuzi ya 4 fret ya pili, na kidole cha tatu kinakuwa katika nyuzi ya tatu fret ya pili, na inashikwa hivi. Tukasema noti ya pili inakuwa ni baba. Kwa hiyo kwenye melodic noti ya pili sasa inakuwa minor. Kwa hiyo tunaenda kwenye B minor na sio B diminished tena, B minor sasa. B minor inashikwaje? Ni rahisi sana. Kidole chako cha kwanza kinalala kwenye fret ya pili na kinashika nyuzi zote tano, kuanzia nyuzi ya chini 1 2 3 4 5. Alafu kidole chako cha pili kinashika nyuzi namba 2 fret ya tatu. Kidole chako cha tatu kinashika nyuzi namba 4 fret ya 4 na nyuzi namba 3 fret ya 4, na inakuwa hivi kama unavyoona hapo juu pia. Hiyo ndo kodi ya pili kwenye minor ya melodic. Kodi A, kodi B. Kodi ya tatu katika ufunguo wa A melodic minor inakuwa C major, na C major tulisema inashikwa hivi.
Inalia hivyo. Inashikwa kidole cha kwanza kinakuwa katika nyuzi ya pili fret ya kwanza, kidole cha pili kinakuwa katika nyuzi ya nne fret ya pili, na kidole cha tatu kinakuwa katika nyuzi ya tano fret ya tatu, kama hivi unavyoona, na inalia hivi. Tukienda katika kodi ya nne, kodi ya nne inakuwa ni D. Sasa katika A melodic minor chords, kodi ya nne inakuwa ni major, ambayo inakuwa ni D major. Na tulisema D inashikwaje? D major ni rahisi sana kushika. Kidole chako hichi cha kwanza kinalala kwenye freti ya tano na kinashika nyuzi ya kwanza mpaka ya tano. Kisha kidole chako cha tatu kinakuja kushika nyuzi ya pili, ya tatu na ya nne freti ya saba. Hivi ndivyo kodi ya nne inavyoshikwa D major. Sasa kodi ya tano ambayo inakuwa ni E major inashikwa hivi hivi, ila unavuka chumba kimoja hichi na unaenda chumba cha pili yake. Vile vile ulivyoshika ndo vivyo hivyo kodi ya tano ambayo ni E inavyoshikwa. Vidole viko pale pale, sema vimesogea mbele chumba kimoja. Hiyo ndo kodi ya tano. Kodi ya nne, ya tano. Ngoja nikunje vidole hivi ili muone. Kodi ya tano tulisema ni F, lakini imepandishwa kwa nusu toni. Sasa hivi itakuwa ni F sharp diminished. F sharp diminished, na inashikwa hivi. Kidole chako cha kwanza kinashika nyuzi ya pili fret ya pili. Kidole chako cha pili kinashika nyuzi ya tatu fret ya tatu. Kidole chako cha tatu kinashika nyuzi ya kwanza fret ya tatu, na kidole chako cha nne kinashika nyuzi ya nne fret ya nne. Hivi, na ina sound hivi. Hiyo ni F sharp. Hiyo ni kodi ya ngapi? Ya sita. Inakuwa ni F sharp diminished. Sasa tunaenda kwenye kodi ya saba ambayo tulisema ilipandishwa na yenyewe nusu toni kutoka kwenye G mpaka kwenye G sharp, si ndio hivyo? Kwa hiyo noti ya kodi itakuwa inaitwa G sharp diminished ili kutengeneza nusu toni ya kumalizia kuweka tension, sio? Kwa hiyo jinsi ya kushika kodi ya tano, kodi ya saba ambayo ni G sharp diminished ni hivi hivi ulivyoshika, ila pia unaruka chumba kimoja hichi. Tukote sawa? Unaruka pap, unakuja hapa. Umeona kidole hichi kidogo kilikuwa hapa, kinakuja hapa, na vidole vingine vyote kwa mpangilio ule ule vinakuja wapi? Hapa. Kwa hiyo hivi ndo jinsi ya kushika G sharp diminished. Na tunamalizia kwenye nini? Kwenye A. A inashikwaje? A inashikwa kidole chako cha kwanza kinalala kwenye nyuzi ya kwanza, ya pili na ya tatu fret ya tano. Alafu kidole chako cha tatu kinaenda kushika nyuzi namba 4 fret ya saba. Nyuzi namba 4 fret ya saba, na hii imeshika nyuzi hizi tatu hapa chini fret ya tano. Na hivi ndivyo inavyotoa sauti.
Sasa hapo tumejifunza kodi za A melodic scale kwenda juu, tunaita ascending, kwenda juu maana yake kupanda, ascending. Sasa scale hii ina trick moja ambayo ni sheria, inaweza ikawa kwenye classical music, classical orchestras and stuffs. Ukipanda juu kwenye hii scale unapandisha noti ya sita na saba ambayo inakuwa F sharp na G sharp, ndio hivyo? Lakini ukishuka unazirudisha vile vile zinakuwa G na F kama natural minor scale.